Hongera kwa ushindi, ni mara ya pili hii tunampiga Joseph Mchapeni. Kile ambacho ulichompiga kwa pambano lililopita ndio yale madhaifu uliomkuta nayo hivi sasa na ukaibuka na ushindi, ama kuna kingine?
Kwanza kabisa awali ya yote nampenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kuishukuru familia yangu, wazazi wangu, mjomba wangu. Napenda kushukuru uongozi wangu kutoka halmashauri ya Ifakara mji na wilaya ya Kilombero. Namshukuru mkuu wa wilaya wangu Dastan Kiobea, namshukuru mkurugenzi wangu Bizala Michuzi, nashukuru na uongozi wote walionisapoti, nashukuru makocha wangu Shemawazo, namshukuru meneja wangu Yali Mwenye Mvua Bohali na wengine wote walionisapoti, bila kumsahau kocha wangu Saleh Makuka. Napenda kuambia Joseph Mchapeni nilikuwa nimemwandalia kitu kibaya sana, lakini imekuwa ni tofauti na jinsi nilivyokuwa nimejiandaa. Cha kwanza nilipofika hapa nilitolewa kimchezo kidogo, umeona. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kutokana na uimara nilionao nimeweza kufanya vizuri. Na nashukuru
Joseph Mchapeni ulimdominate kwenye kila raundi. Unaweza kusema kwa ulimtabiri kulingana na michezo yake anayocheza au yeye ni dhaifu kwako?
Bila shaka ni dhaifu kwangu, ndio maana nimeweza kudominate kila round, umeona. Na nimepata maelekezo niliyopewa na uongozi wangu. Nilimsahau kiongozi wangu mmoja ambaye amekuwa na hamasa sana kwangu, ndiye alinifanya mpaka nimeshinda huu mchezo. Umeona? Nimemsahau, anaitwa Dr. Kitako, ni bingwa wa mifupa Ifakara na Tanzania yote. Huyu ndo aliyekuwa ananipa hamasa mpaka mimi nimeshinda huu mchezo.
Ikitokea umshauri Joseph Mchapeni kulingana na mchezo anaocheza, kipi ambacho utamwambia?
Afanye sana mazoezi, aache kukurupuka. Umeona? Kwa sababu ana ngumi za kukurupuka, na ndio maana mimi nilikuwa namwangalia alafu mimi na score. Umeona? Nilikuwa nimetulia kwa sababu najua amekuja na tempa kubwa ya huu mchezo.
Ulikuwa na uwezo wa kumaliza mchezo mapema sana. Kipi ambacho kilifanya mpaka raundi za maliziko hujamdondosha?
Tuseme sisi tunafanya mazoezi, tunajiandaa vizuri, lakini mtu anayetoa kila jambo lienda, anayepangilia kila jambo ni Mwenyezi Mungu. Umeona? Mungu akupanga nimpige KO. Umeona? Lakini hata nikiambiwa siku nyingine nirudie naye aweza akanipiga, nitamlaza mapema sana.
Umesema wakati unafika utolewa kimchezo kidogo. Nini ambacho kilitokea?
Sitopenda kuongelea sana kwa sababu ni hali tu ya kimchezo, siwezi kuiongelea sana, sawa?
Kwa mpinzani wako pia anahusika kuna hilo?
Mpinzani wangu hahusiki, siwezi nikamsingizia hahusiki kwa lolote, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tulirecover tukarudi kwenye hali ya kawaida. Umeona?
Shukran. Ali Mabosi. Joseph Mchapeni, pole kwa kupoteza. Tunapoteza kwa Ntinginya mara ya pili hivi sasa. Unaweza ukasema sababu ni ipi?
Huyu Peter Ntinginya mimi nadhani hii kama vile kabahatisha, hii ni bahati yake, kwa sababu hata ile mara kwanza nilipoteza, mara kwanza ile mimi raundi ya pili tu nilishindwa kuendelea, lakini hakunipiga mimi ngumi kali wala cha nini. Lakini next time Peter Ntinginya leo hii bahati yake kashinda. Alitaka apige KO lakini kashindwa kutokana na mimi Mchapeni. Mimi Mchapeni sina masiara, mimi sina fagio. Sema leo ana bahati. Mungu si Asumani kashinda.
Na kipi ambacho kimesababisha ukawa unadominatiwa kwenye kila round? Yaani anakuzidi kwenye kila round.
Kwa sababu hapa Peter Ntinginya huyu alikuwa anacheza cheza faulo faulo, si unajua mara mimi anakusukuma mara nini mix anakupiga kisogoni nini, lakini sio swala. Mimi naambia mashabiki zangu wasivunjike moyo, mimi Mchapeni kaba kaba ulimwengu wa biashara narudi tena kwenye game. Ila Peter Ntinginya huyu mimi muda wote na saa yote mimi namhitaji.
Ntinginya alikuwa anatumia sana right yake, alikuwa anategesha na ukiingia kwenye reli anakupiga right kila mara, na wewe ulikuwa huwezi kuikwepa. Unaweza ukasema kuwa alikuzidi ama mazoezi ni hafifu kuliko yeye?
Mimi nimesema ndo kama hivyo, yani ile ilikuwa ni bahati yake. Kwa hiyo Peter Ntinginya yani ajiandae next time. Lakini
Kwa hiyo nataka kusema hamna chochote kile ambacho amekuzidi, yani kwa yeye kukupiga.
Yaani kusema kweli huyu Peter Ntinginya mimi sijaona kitu chochote alichonizidi.
Kwenye bahati.
Ya, mimi naamini marefari ndo nani, majaji ndo waamuzi kila kitu. Kwa hiyo majaji ndo ameamua bwana Peter Ntinginya leo ndo mshindi siku ya leo.
Na tulivyomueleza kuhusiana na kukushauri, amekwambia upunguze kukurupuka ili mradi uweze kufanya vizuri kwenye boxing. Vipi kwenye hili?
Yeye ndo anakurupuka Peter Ntinginya. Yaani yeye ndo anakurupuka sana. Sema ana bahati tu, kila nikitega mitego yangu namkosa kosa. Ila angenasa tumngeona mwenyewe, yani hadi angeacha kipande cha mavi pale kati.
Kipi kilikuwa kinachangia kwa yeye kila ukitega mtego wako yeye kuikwepa? Ni kwamba yuko skilled sana, anajua jinsi gani ya kuangalia, yuko makini au ni nini?
Hamna, alikuwa ananikumbatia, akiambiwa break yeye aelewe anapiga kisogoni. Kwa hiyo mimi tu sikutaka kupiga hizo faulo, na mimi faulo naziweza, sikutaka kucheza mchezo wa faulo.
Ulionekana kutapeta sana ukiwa kwenye ring. Pengine aina mazoezi ambayo ulijiandaa nayo na speed ya mpinzani wako ambao umekutana nayo ni vitu viwili tofauti.
Yaani nimejiandaa vya kutosha, nisingejiandaa vya kutosha nisingemaliza raundi. Ushanisoma?
Shukran.